Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Wapinzani wangu wote mbele, yani nachukulia ni adui yani. Yeah.
Lakini hujui ni nani.
Simjui ni nani kwa sababu mimi unajua mimi niko vitani. Yoyote anayekatisha ni huyo huyo, hawezi kumlenga mtu mmoja.
Sasa nikajua hapa kuna picha imekujia ghafla wakati unarusha, kwamba zinatoka kweli.
Hamna, kwa sababu mimi nina vita na watu wengi. Kwa hiyo siwezi kumweka mtu mmoja hapa. Yaani naeka tofauti tofauti.
Tofauti kwanza.
Kwa sababu unajua Ulaya wananisubiri mimi.
Wanakuja.
Yaani kila mtu ananisubiri mimi kwa sababu mimi niko vitani. Kwa hiyo siwezi kufocus kwa mtu mmoja.
Ndio.
Yeah.
Bwana, tuanzie hapa. Kari yako ipoje kwanza hivi sasa tangu pambano lako la mwisho mpaka muda huu, maandalizi yapoje na kwenye ringi unapanda tena lini?
Cha kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi yangu yako vizuri, yanaendelea vizuri.
Ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Hususani huu ni mwaka mwingine tena.
26 Januari kabisa.
Ya. Mwaka mwingine, kwa hiyo inabidi sasa tuje na vitu vingine na vitu vipya kuwafanya wapenzi wa boxing wafurahi na waendelee kuzifuatilia ngumi. Yeah.
Bwana, tuanzie hapa. Nakumbuka pambano lako la mwisho ulipigana dhidi ya Ibrahim Class na pambano lile lilitoka sare, lakini Ibra pia aliwahi kukupiga. Sasa nilipata wasaa kuzungumza naye Ibra Class, akasema uache mdomo bwana, alishakupiga mara nyingi na ile hata yenyewe ambayo inasemekana ni draw ni maneno tu, kwa sababu ulikuwa unahitaji wewe ushinde, lakini ilikuwa hivyo.
Ujue bondia wanapopoteza ni lazima ukubali. Ni lazima ukubali kama fight.
Ukubali.
Tuseme mara kwanza alishinda sawa. Kutokana alishatangazwa na majaji kama ameshinda.
Ameshinda.
Kwa hiyo siwezi mimi kukaa na kupiga tena makelele na kukumbuka yale matokeo. Niliyakumbuka matokeo ndio maana nikaomba rematch. Na Mwenyezi Mungu akabariki, fight ikaja. Nadhani kilichotokea watu waliona kama mara kwanza alishinda kweli au alibebwa.
Kwa maoni yako wewe, naona ulikuwa una post sana zile clip. Ukipita hata kwenye ukurasa wako Instagram pale umeziposti sana jinsi ambavyo ulikuwa unafanya, kama hujaridhishwa zaidi na matokeo.
Sio mimi tu ambaye sijaridhishwa, ni takriban Tanzania nzima hawajaridhika na yale matokeo. Unaona? Sababu ngumi zetu sisi ni mchezo wa wazi, zinaonekana. Alafu sasa hivi zina mashabiki wengi sana, watoto, wakubwa, wazee, wamama, wababa, umeona?
Ndio.
Zinafuatiliwa. Kwa hiyo sasa hususan kitu kama kile ambacho watu wanakaa kwenye TV wanapoteza muda kuangalia fight kali yenye labda wanataka mtu mshindi ajulikane kweli. Sawa? Alafu mnakuja majaji mnaonyesha matokeo ya ajabu ingali watu wanaona kitu ambacho kilichotokea.
Kimetokea.
Fight mwanzo mwisho niliscore. Umeona? Tuseme labda nikimpa labda raundi 2 au raundi 3 fanye ndo kashinda. Au sio? Kwa hizi raundi 7 zote nikawa nimescore mimi. Unatoaje suluhu hiyo fight?
Ndio.
Hauwezi kutoa suluhu.
Kwa ni kama Ibra alibebwa.
Alibebwa mwanzo mwisho. Kwa sababu huwezi kushinda labda raundi 3, mimi na raundi 7 unashindaje? Hauwezi kushinda. Ndio maana ameamua kuongea ongea na kitu afu aongei kwangu mimi hawezi kuongea. We angalia, mimi ndo kilo yake. Hawezi kuniongelea mimi, anamrukia labda Mwakinyo. Umeona?
Ndio.
Asa Mwakinyo una kilo naye.
Tofauti.
Kwa nini usiseme labda Nassibu nimedraw naye?
Nyinyi wote kumbe mnapiga kwenye nani ile World Feathers, ndio?
Sisi ndo kilo zetu.
58 50 ngapi?
Sisi ndo wasimu wenyewe kwa wenyewe tuliliane. Sasa ukimtaka mtu ambaye hujui lini utacheza naye ni kitu cha uongo.
Kumbe Ibra na Mwakinyo wako mbali sana. Hapaswi kumzungumzia kabisa.
Wako mbali, hapaswi kumzungumzia kwa sababu hata akiambiwa ale ashibe sijui mwezi mzima hizo kilo za Mwakinyo hawezi kuzifika.
Hawezi kuzifikia. Pambano lako safari unapigana na mtu wa ndani wa nje la mwaka huu 26.
Huu sijajua management yangu imejiandaaje, lakini nadhani mwaka huu wao ndo watatoa majibu kamili baadaye hapo. Kila kitu kikishakuwa kiko sawa.
Bwana, kuna detail fulani hapa. Bwana Nassibu amekuwa mara kadhaa akipoteza mapambano mengi sana ya nje. Nakumbuka Namibia, umecheza Uingereza, kote huko umepoteza Nassibu. Sasa ni kama mashabiki wako wanakosa ile ladha ya Nassibu mwenyewe akiwa ulingi katika uwanja wa nyumbani kwa maana ya Tanzania. Akienda nje anapoteza. Ni kama huenda pia wakasema Mwenzetu pengine anakupiga hela tu na kurudi zake, lakini sisi mashabiki zake hata hatufikirii.
Niwaambie tu mashabiki zangu kwamba kae wakijua kwamba fight za nje ni ngumu. Matokeo yake yani mara nyingi ushinde KO. Fight nyingi sana, fight hapa mimi Bongo nimepoteza kama mapambano matano, lakini mengi sana nimepoteza nje ya nchi. Kulingana unampiga mtu lakini amemaliza fight wanambeba kashinda kwao. Umeona? Ni kitu kigumu sana kusema wewe unatoka hapo unaenda kumpiga mtu knockout. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni lazima kule ukakutana upinzani. Na ule upinzani unakuta fight inaisha. Umeona? Nimejikuta nimeshinda Uingereza raundi ya 8. Hiyo niliweza kushinda kwa sababu Uingereza ndo nimepoteza mapambano mengi, kwa sababu nilikuwa kila nikiwapiga wakimaliza wanashinda wao. Kila nikimaliza, lakini sasa takriban ninavyozidi kwenda wakati narudi akaendaga Hasani. Hassanmwakinyo alienda
Ili na saa mwingine tu yao.
kwa sababu matchmaker wetu nadhani walikuwa huyo huyo ambaye alimpeleka yule na mimi alikuwa ananipeleka mara kwa mara. Kwa hiyo Hasani alivyoshinda mimi nikarudishwa tena, nikaulizwa mbona Hasani kashinda, anashikaja mara moja lakini kashinda tena akampiga mtu knockout. Na wewe jitahidi sasa hivi kwa sababu wewe ukija huku unawapiga vizuri, sema tu kwa sababu unachokosea wanamaliza. Wewe jitahidi, kaza ili mradi wasimalize.
Mtu adondoke fulani.
Wasimalize. Kwa hiyo sasa ni kile kitu ambacho mwenyewe kwanza kikawa kinanipa mawazo sana. Sasa nikaja mara moja lakini nikaweza kurudi.
Kapiga KO mtu raundi yake.
Kwa nini mimi sasa siwezi kupiga mtu KO? Yaani ile ilinipa ghadhabu sana. Kwa hiyo sasa nikawa najiandaa, kwa wanavyonipigia simu wananipa moto na mimi nikawa najiandaa vile vile.
Anajiandaa hivyo hivyo.
Kwa hiyo hata nilivyofika kule pambano japo lilikuwa gumu, lakini yule mtu aliweza, refari wa kwao wenyewe aliamua,
Pambano liishi.
walimvunjia pambano kwa sababu nilikuwa na ghadhabu zote, kwa sababu nilikuwa naona kabisa huyu akimaliza tu lazima ashinde kwao. Lakini nilijitahidi kadri ninavyoweza, raundi ya 8 niliweza kumpiga. Ni mapambano ya nje ni magumu, ndio unaona kuta mapambano mengi ya nje sana Tanzania tunapoteza kwa sababu ya unyumbani.
Au pengine kunasemaga muosha huoshwa. Mnachowafanyia wenzenu Tanzania ndio kinakwenda kufanyika nje. Ni ya kweli haya Nassibu?
Ni kitu ambacho kipo watu hawajui vipi. Unaona hapa Tanzania wanavyofanyiwa Watanzania, wao wanaofanyiwa wale watu wa nje wakija hapa. Ni vitu ambavyo viongozi wetu wanajifunza wanavyoviona kule.
Wanakopi wanakuja kupaste huku.
Kwa hiyo unaona kwa nini sisi tukienda kule tunashinda na tugei ushindi. Wao wakirudi huku na vile vile nao wanacheza unyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo yani sisi hapa tunakopi kupitia wenzetu wanavyotufanyia na sisi ndo tumekuja kuwagelezea huku, unajua. Ndio maana unakuta huku wetu sisi bondia yetu naweza akapigwa majaji wakampa.
Wakampa.
Yaani vyote kwa yote, kwa sababu kila mtu akicheza kwao lazima alindwe. Unaona juzi Taifa Stars wamekamua fresh tu kule Morocco.
Ndio.
Umeona, kwa sababu unyumbani uliwabeba wale watu. Yaani lakini ukiwa nyumbani ni lazima uwe na damu ya unyumbani yani. Yeah.
Turudi hapa kwa upande wa bondia Juma Choki ambaye alikupiga pia, tarehe imenitoka lakini nakumbuka Nassibu Ramadhani alipoteza dhidi ya Juma Choki. Lakini kauli yako ambayo ulikuja nayo ukasema ni kwamba atunze heshima ambayo ameipata dhidi yako, kwa maana ya kwamba wewe hujawahi kupigwa mara mbili. Hizi kauli huwa zinamaanisha vitu gani?
Kitu ambacho cha kwanza namuheshimu kwanza Juma Choki.
Au unamtaka tena?
Yaani namuheshimu. Umeona? Ni kwa sababu ni bondia ambaye mwenye respect na ni bondia ambaye hajawahi kunizungumzia kwa mabaya. Ndio maana kitu ambacho nilichoongea kwamba akitaka ile mechi asikubali, kwa sababu atunze ile heshima yake aliyoipata kama kupata matokeo kwa Nassibu. Umeona? Sababu mwenzake Ibra alipata matokeo, sema tu njia zake zilimponza kutaka kurudiana na mimi, ndio maana akaja kushusha heshima yake. Lakini njia zake ndo zilimponza kutaka hatujapigana muda mrefu, sijui na nini, kaamua
Ja. Kumbe ile ya Ibra aliomba mwenyewe.
Ibra kaomba mwenyewe fight. Mimi wakati namtaka na namnaye, yeye alikuwa hataki.
Akaja kutafuta
Kwa sababu kakutana njaa zimemkabili sasa, akaomba.
mtoto kautaka hii.
Akaomba mwenyewe. Basi na mimi nikashukuru Mwenyezi Mungu.
Ukajipigia.
Akaenda kujipigia kwa sababu
Na hii ya Juma Choki unamtaka ama?
yeye mimi kwa bondia yoyote ambaye mimi niko tayari, ndio naona nikuta niko mazoezi, ndio nimekwambiaje katika begi na focus na mabondia wengi sana kwa nikiwa nalipiga hili. Kwa hiyo ni bondia yoyote.
Kwa hapo zimekujia sura za kina Ibra, kina Juma wote wamekuja.
Sura zote zipo hapa, ziko hapa zote naziona. Nikiwa nalipiga ile begi naona sura za watu wote yani.
Unatwanga.
Kwa hiyo ndio maana nilikuwa ni MC. Heshima ni kitu kizuri sana.
Ndio.
Umeona? Sasa yeye kama yani akubali mawili, kupata pesa au kupoteza heshima. Ukitaka heshima yako ibaki, achana na pesa. Ukitaka pesa, kubali heshima yako.
Heshima iondoke. Nassibu, wewe kwa upande wa hili ambalo linaendelea hivi sasa, kila mmoja akisema kwamba yeye ni bondia namba 1. Wewe kwako wewe mbona sijaona ukizungumza hili kwamba na umejiweka wapi? Ni bondia namba 1 Tanzania ama ufafanuzi upoje kwa upande wako?
Mabondia namba moja siku zote hatuongei.
Mmoja mmetulia.
Hatupigi pigi kelele. Unajua watu wanashindwa kutofautisha. Kuna namba moja ule ambao kila mtu ana kilo zake. Kwa mimi kwenye kilo zangu mimi ndo namba moja.
Niliona mpo 60 ngapi? Kati ya bondia 68 Tanzania nadhani.
Mimi ndo namba moja. Ukienda kwa Mwakinyo kwa Tanzania ndo namba moja. Ukienda sijui kwa nani, mabondia wengi kila mtu kutokana na uzani wake anaochezea. Ndo kwa hiyo naweza kujiita wewe namba moja. Lakini sasa kwa sisi wengine hatujazoea maneno maneno kupiga kelele, mimi ndo namba moja. Namba moja mimi sitaki kuwathibitisha watu namba moja kwa mdomo au kuongea. Mimi nataka tu, yani Watanzania ndo waseme wewe kweli wewe namba moja. Lakini sitaki eti mimi kuwalazimisha watu Nassibu mimi ndo namba moja.
Kwamba lazima mniseme.
Kitu ambacho mimi siwezi, ndio maana unaona mimi niko kimya, mimi nipe kazi tufanye kazi. Yani namba moja mtatamka nyinyi wenyewe watazamaji, wapenzi wa ngumi, nyinyi ndio mtatamka namba moja nani. Lakini
Na kwa upande wa kurushiana maneno, niliona pia kwa upande wa Hassan Mwakinyo, Twaha Kiduku, kama kawaida yao bifu lao la mtandao linaendelea. Huyu anamtaka mwenzie, mwingine anasema hakuna pesa ambayo itawekwa, mimi nikaridhia. Maneno hayo pia akamvaa ndugu yako pia Ibra, akaingilia ile bifu akazungumza, lakini nikakuona pia na Nassibu bado hujaongea chochote.
mimi katika bifu zao za Twaha Kiduku na
Au una upande Nassibu pale?
mimi sina upande wote. Niseme ukweli kabisa, mimi sina upande.
Mbona mimi naona kama unao?
Mimi wewe ndio unavyoona, mimi ninao.
Kwa sababu gani unajua?
Kwa sababu
Kwenye peji yako ya Insta mimi nimekufuatilia sana pale. Nilikuta umempost Champez Hassan Mwakinyo. Kuna maneno kaandika pale. Sema nimeyasahau uliandikaje andikaje, lakini sijakuona ukimpost hata Twaha. Au ni mpaka twende chini sana.
no. Ujue mimi napenda kufanya kusupport chochote kile kizuri.
Familia.
Chochote kile kizuri ambacho mimi nakipenda. Nikiona kizuri, akijalishi kina uadui wa aina gani au kina chuki za aina gani, lakini kwangu mimi kikiwa kizuri nitakipost. Hata Twaha akifanya kitu kizuri mimi nitampost. Hata Ibra akifanya kitu kizuri mimi nitampost. Wapo mabondia wengi ambao wamefanya vitu vizuri, mimi kwenye page yangu niliwapost. Kwa hiyo mimi siangalii wewe ni nani kwangu. Yaani mimi naangalia na thamini kile kitu ambacho ulichokifanya. Kama umefanya kitu ambacho kinapendezesha watu, kinawafurahisha watu, hata mimi kimenifurahisha, mimi nakuposti. Siwezi, sina haja kuwekea chuki. Kama siwezi kumwekea chuki Mwakinyo kwa sababu mimi kiuhalisia siwezi kucheza naye kwa uzito wangu. Sio leo kufika. Mimi nina kilo 58. Kufika 72 huko ni kujitafutia matatizo. Njaa labda niseme, yani labda niseme huko mimi nitafute njaa tu, labda zinisumbue, nitake hela sijui, nitake kiki za kuchukia na Mwakinyo, lakini ni uongo, siwezi kusema ukweli.
Njaa
Hao wanaosukasuka mimi ndo nawataka.
ndio unawataka. Wanaokuja kukufuata kwenye level yako hapo.
Hao machali machali wapo kwenye kilo kilo zangu hao, ndo at least kidogo naweza kukaa kwa pigia nao, lakini huwezi kunisikia mimi namtaka Twaha Kiduku, namtaka Dullah Mbabe, namtaka sijui Mwakinyo. Hivyo vitu kwangu mimi ni uongo, kwa sababu hizo kilo zao mimi siwezi kufika. Siwezi kufika leo.
Wale mabondia mbona ingilia hivyo sasa kwamba kuna kitu gani wanakitafuta kwenye professional end?
Ni njaa zinawasumbua. Yaani unajua ukimtajia mtu mkubwa, yani unaona da kabisa mimi ningepata ili pambano nitapata hela kuendesha maisha yangu. Sasa sio kweli, kuna kifo. Naona familia. Familia yako utaiachana nani?
Lakini Ibra alikuwa anamtaka na Mwakinyo.
Njaa zinamsumbua, achane na hizo habari kwa sababu sio kilo zake.
Na kuna kifo pia namkumbuka.
Alafu kuna kifo vile. Wewe fikiri mtoto wake na mke wake atamwachia nani?
Ana familia.
Mimi tayari nina mke. Ningemsaidia sema na mke, namshauri achane na hizo habari kabisa.
Kabisa asiguse huo.
Achane na hizo habari. Kilo zake zipo, wakina Saidi Bwanga, wakina Juma Choki, wakina Lauren Jafet, wakina Nasibu tena simstaki, ananiogopa kichizi, hataki hata kunisikia.
Ndio Roland.
Hao wengine wote fresh nimewatajia, lakini sasa hao wengine sijui achane nao kabisa, kuna kifo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.